Moja ya Ukristo wetu hapa Kigoma. Tuishangilie jubilei yetu, jamani, jubilei yetu ya miaka 100 ya Ukristo wetu. Ilikuwa mwaka wa 1914 ndipo Askofu Leshotwa wa Karema Askofu alitangaza misioni ya Kigoma kuwa parokia yetu Kigoma. Askofu Leshotwa wa Karema Askofu alitangaza misioni ya Kigoma kuwa parokia. Baadaye mwaka wa 1919 kabatizwa Muumini aliyeitwa Josefu Kachongola alibatizwa ubatizo wa hatari kwa awamu ya kwanza hapa Kigoma. Muumini aliyeitwa Josefu Kachongola alibatizwa ubatizo wa hatari kwa awamu ya kwanza. Tunatoa shukurani kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote yakafanyika. Shukrani zetu twazitoa kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote. Shukrani zetu twazitoa kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote. Parokia zilizozaliwa kwetu ni jumla ya parokia sita zimezaliwa. Shukrani zetu twazitoa kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote. Shukrani zetu twazitoa kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote. Hadi leo waamini parokia yetu ni 9,573. Shukrani zetu twazitoa kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote. Shukrani zetu twazitoa kwa Mungu wetu aliyewezesha haya yote. Tunawashukuru wamisionari kutuletea imani hapa kwetu Kigoma. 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 Shangwe, shangwe kuu tunashangilia. Shangwe, shangwe kuu tunafurahia. Tunao wachungaji wazalendo, maaskofu wazalendo kama Sabi, Ruzoka, Rugambwa, pia Mlola na mapadre kama Sunzu, Yaga, Butoke, na Bukuma na wengine wengi. Shangwe, shangwe kuu tunashangilia. Shangwe, shangwe kuu tunafurahia. Tunao mapadre wazawa wa kutoka parokia ya Kigoma, Muhanza, Habari, Fulilo. Pia tunao watawa wanane, nao ni Sista Nadigese, Donata, Levina, Filomena, Scholastica, Ernestina, Elizabeti na Bluda Switibeti. Wote ni watawa wa kutoka parokia yetu. Huduma mbalimbali za kiroho kama sakramenti ya ubatizo, Ekaristi, kipaimara, Ndoa takatifu, upadre wako wa wagonjwa, kitubio, yote tunavipata kupitia wachungaji wetu. Shughuli mbalimbali za ujenzi kama ujenzi wa kanisa, wa groto na nyumba ya mapadre, yote vinatendeka kupitia wachungaji wetu. Tuzishike na kuziishi sakramenti, kwa kuwa ni mwongozo wa Ukristo wetu. Tuyashike na kuyaishi mafundisho ya Mama Kanisa, mwisho turithi ufalme wa Mungu. Tuzishike na kuziishi sakramenti, kwa kuwa ni mwongozo wa Ukristo wetu. Tuyashike na kuyaishi mafundisho ya Mama Kanisa, mwisho turithi ufalme wa Mungu. Tuwaombe wachungaji wetu, maaskofu, mapadre, watawa na makatekista, utume mwema pia afya njema. Tuwaombe waamini wote, afya njema ya mwili na roho, ili kiimani wawe imara, wawe na upendo. Tujiombee wanakwaya wote kwa matendo, tumsifu Muumba, tuimbe vizuri, tumsifu Mungu kwazo nyimbo zetu. Tuziombee shughuli mbalimbali zikamilike, utume ufanyike kwa urahisi,